Funga na fungua mwaka na kanuni 7 kutoka kwa muhenga wa karne ya 21. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Kanuni ya kwanza: usijenge urafiki na mtu anayetafuta hela ya kula. Jenga urafiki na mtu anayetafuta pesa ya uwekezaji. Kama una mpango wa kuchomoka kimaisha, kana watu wanaongelea mabilioni ya shilingi, hata kama huna kitu mfukoni. Utajiri na umaskini ni tabia vinaambukizwa. Ukiwa na marafiki matajiri wawili, lazima uwe tajiri watatu utake ustake. Hii kaishi nayo mwaka 2025. Kanuni ya pili: kaa karibu na Mungu uone ukubwa wa Mungu. Kaa mbali na Mungu uone udogo wa Mungu. Ndege ikiwa mbali inaonekana ndogo, huwezi amini kama ndani yake imejaza watu. Ila ikitua ukaisogelea ni kubwa, utashangaa. Na Mungu yuko hivyo. Ni mkubwa ukiwa karibu naye na ni mdogo ukiwa mbali naye. Ukiwa mbali na Mungu ukapata tatizo, utaona ukubwa wa tatizo. Ila ukiwa karibu na Mungu ukaona tatizo, tatizo utaliona dogo kuliko ukubwa wa Mungu. Ukitaka kujua kama uko mbali na Mungu, ni pale unapopata tatizo na kuanza kupiga simu kwa watu hovyo badala ya kuripoti kwa Mungu, ili akupe watu sahihi wa kuwapigia simu. Na wewe anza hivi uone maajabu. Kanuni ya tatu: usisahau kitu chochote alichokutendea Mungu hata kama ni kidogo. Hapa anazungumzia kushukuru. Anza mwaka mpya kwa kushukuru. Ukishukuru umeomba tena, asiyeshukuru anapata mara moja. Tatizo tunatumia muda mwingi kumwomba Mungu vitu ambavyo hatuna, badala ya kushukuru kwa vitu tulivyo navyo. Shakespeare anasema, nililia wakati sina viatu, ila niliacha kulia baada ya kumwona mtu hana miguu. Mshukuru Mungu kwa kukupa miguu kwanza kabla ya kumwomba viatu. Kabla hujaomba lolote kwa Mungu, hebu hesabu baraka ulizonazo. Halafu jiulize umeshukuru. Hatushukuru kwa maneno matupu. Maneno matupu hayavunji mfupa. Tunashukuru kwa sadaka na dhabihu. Kanuni ya 4: unapotafuta maisha usisahau kuishi. Jitahidi kuishi kabla ya kufa. Sio inafika muda wa kuyapata maisha yanakuta huwezi kuishi tena. Una gari nzuri huwezi kuendesha. Una nyumba nzuri ya gorofa huwezi kupanda juu kwa sababu unaumwa miguu. Una mifugo ya kila aina huwezi kula nyama. Huli sukari, huli chumvi, huli mafuta, hunywi soda. Wakikuletea chakula chenye mafuta na chumvi nyingi unafoka. Utafuta ni vizuri, kutojisahau ni vizuri zaidi. Tafuta maisha, ishi maisha. Kula vizuri na kulala pazuri ni sehemu ya maisha pia. Sio unalala njaa halafu pesa inalala benki. Ishi kabla ya kuchoka. Tafuna mifupa ungali una meno. Jitoe out, choma hata kilo 2 za mbuzi. Tafuna zote peke yako. Shushia na Pepsi baridi, rudi nyumbani kwa mbwembwe. Soma kitabu mpaka usingizi ukupitie. Asubuhi nenda katafute maisha, hapo vipi? Maisha ni uwiano wa kazi na bata. Kimoja kikizidi kingine kikapungua, utapata shida sana. Kanuni ya 5. Usijenge ukaribu na starehe wakati shida ni jirani yako. Starehe gharama, waachie wanaoziweza.
Usitake kushindana na wenye pesa kula bata. Najua starehe ni asili ya binadamu. Ndiyo maana Mungu alimweka Adamu bustanini aenjoy maisha. Akamtafutia na mtoto mkali anaitwa Eva, lakini kumbuka starehe gharama. Mungu hapendi tuteseke, anapenda tule bata. Ndiyo maana hata mlala hoi siku akipata pesa lazima atarudi kwenye asili yake, yani starehe. Atakwenda baa, atatafuta mwanamke mmoja mrembo, wataenjoy, kisha tarudi nyumbani amefurahi sana kuendelea na shida zake. Wito wangu, hata kama starehe ni asili yetu, kumbuka starehe ni gharama. Acha starehe kama shida ni jirani yako. Hii itakujengea heshima kwa ndugu na jamaa zako unawaombaga watatue shida zako. Wakikunyima unawatishia eti Mungu yupo. Kanuni ya 6. Usitafute hela kwa lengo la kuwaonyeshea, hautozipata. Tafuta pesa zikusaidie uishi vizuri. Yaani ukiugua utibiwe. Ukitaka kusafiri basi usafiri vizuri. Ulale pazuri, usomeshe watoto shule nzuri. Wasaidie ndugu zako na likizo uende. Sasa wewe tafuta hela kwa lengo la kuwaonyeshea maadui zako. Tena waombee adui zako maisha marefu ili utakapofanikiwa washuhudie mafanikio yako. Uone kama utafanikiwa, hufanikiwi ng'o. Umeachana na mpenzi wako unategemea pauke, utapauka wewe. Kanuni ya 7. Jifunze kutumia akili badala ya nguvu. Nguvu zinaisha, akili haziishi. Wanaotumia akili ni wachache sana hapa duniani. Wengi wanatumia nguvu na hisia. Ndio maana maisha ni magumu kwa wengi na mepesi kwa wachache. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hard workers die poor, smart workers die rich. Mwenye akili hatumii nguvu kula, kazi kwako. We endelea kuwekeza kwenye nguvu. Siku zikiisha tusisumbuane uzeeni. Kumbuka uzeeni tunaishiwa nguvu ya kufanya kazi na si nguvu ya kula. Uzeeni tunakula bila kufanya kazi. Sasa unataka ule vya nani? Vya watoto wako. Tumewaona watoto kibao wameshindwa kuwalisha wazazi wao. Wewe ni nani hadi wakulishe? Wekeza kwenye akili ufe unakula. Anyways, wacha nikupe ofa ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Ni vitabu 13 kwa shilingi 13,000 tu. M-Pesa 0740 590451. Kwa hadi kopi piga 0753 690907. Vitabu vyenyewe ni hivi hapa. Cha kwanza ni malezi, mwandae mwanao kuwa na hadhi. Cha pili, biashara huanzia kichwani sio mfukoni. Cha tatu, fikra tunduizi, tungo za kufikirisha. Cha nne, wasomi huru gerezani. Cha tano, maisha ni kutafuta sio kutafutana. Cha sita, ukombozi wa fikra za Mwafrika. Cha saba, fungua ubongo. Cha nane, miamba ya Afrika. Cha tisa, viongozi walioandika majina yao vibaya. Cha 10, mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Cha 11, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Cha 12, fahamu ya ndoa kabla ya ndoa. Cha 13 na cha mwisho, ukombozi wa fikra. Cheers, wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.